Hey, what's poppin'? Of course bado tupo kwenye trend ile ile ya Diamond Platnumz na Ommy Dimpoz. Angalau hivi sasa Ommy Dimpoz design kama iko nyuma sana kwenye ile sakata ambalo yeye na Diamond waliliibua hivi siku za hivi karibuni mwanzoni mwa wiki hii hapa, ambapo walijirekodi video clip wakionyesha kuwasisitiza vijana kufanya kazi na kuacha kuilalamikia serikali. Sasa mambo mengi yameanza kuibuka, especially vitu vya Diamond ambavyo alikuwa akiviposti huko nyuma kwenye mitandao yake ya kijamii akilalamikia serikali kushindwa kufanya baadhi ya vitu ambavyo hususan vilikuwa vinaendana na kazi anayoifanya na maanisha ya muziki. Kuna andiko moja ambalo limetoka hivi sasa, aliliposti Aprili 9 mwaka 2013, tunazungumzia miaka 12 iliyopita na miezi kadhaa hivi, ambapo Diamond kwenye ukurasa wake wa Instagram aliandika hivi: da, hivi ni kweli serikali imekosa majibu ya swali la mheshimiwa mbunge kuhusu mapato ya biashara ya ringtones? Kweli sasa naanza kuamini kuwa serikali inatukumbatiaga tu kwa muda mfupi na kutumia wasanii kwenye kampeni zao kwa maslahi yao binafsi, kisha wanatudump baada ya kufanikiwa kwenye uchaguzi wao bila kujali thamani na mchango wetu kwao. So hili ni andiko ambalo liliposti Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake wa Instagram miaka 12 iliyopita, na watu wameirejesha na kuuliza, je, hapa Diamond alikuwa anailalamikia serikali ipi? Kwa sababu gani? Watu wanafanya kazi haimaanishi kwamba wanailalamikia serikali ipeleke pesa kwenye mifuko yao, lakini wanalalamikia. Tumeona TRA hivi karibuni wanataka kate kodi kwa mawinga kwa sababu si biashara rasmi na ni biashara ambayo huwezi ukakadiria kwamba mtu anapata kipato kiasi gani kwa siku. Inawezekana akaenda kazini na asipate chochote kile zaidi ya kupata madeni. So watu wanaona kama serikali inaendelea kuwabana, lakini tumeona Kariakoo watu wanafunga maduka, maandamano ya kufunga maduka, kusitisha huduma kwa sababu ya nani ya TRA. Hawa wote wanailalamikia serikali kuweka mazingira wezeshi ambayo yatakuwa ni rahisi zaidi kwao kwa ajili ya ufanyaji kazi, lakini kuna miundombinu, kuna haki za binadamu, watu wanatekwa na kila kitu. Hivi vyote vinafanya watu wailalamikie serikali. Sasa mtu anapojitokeza kwamba hapaswi kuilalamikia serikali, badala yake afanye kazi, kwa sababu hata hao viongozi ambao wanaitawala hii nchi au wapo serikalini wanafanya kwa ajili yao binafsi, ni kama kutengeneza hoja dhaifu kwenye mjadala ambao unahitaji umakini sana kwa watu. Mimi ni Sodi Travis, ciao.